Hali gani mpenzi mtazamaji wa JIAJIRI TZ? Leo upo na mwalimu wako na Mtiki, tunaenda kuangalia utengenezaji wa kitu kingine ambayo ni makapu ya shanga. Kabla ya yote, kwanza ningependa kukutaarifu kuwa tuna kitabu ambacho tumeshakitoa kina masomo karibia 40, kipo kinaitwa Jiajiri Kwanza, Ujasiriamali ni Msingi wa Maendeleo. Kipo kinapatikana kwa soft copy. Utatufuata WhatsApp, utatufuata FB ili uweze kupata hicho kitabu. Naam, leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa makapu ya shanga. Hivyo ningependa kabisa utambue malighafi yapi ambayo yanatumika katika utengenezaji wa makapu ya shanga. Kwanza unapaswa kuwa na kinainai chako kama hichi hapa. Hiki ni kipochi tu kidogo. Pili, unapaswa kuamini unaweza ukawa na mkoba wako mkubwa kama huu hapa. Hii ni size kubwa kabisa ya vinainai au hivi vinainai. Hii ni size kubwa kabisa. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni hizi hapa tasbihi, hizi hapa ni shanga ambazo tunatumia katika utengenezaji wa makapu ya shanga hapa, ndio maana ikapata jina kabisa makapu ya shanga. Pili, unapaswa kuwa na mbao kama hizi hapa. Hizi hapa mbao. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni chupa. Kuna maumbo fulani design ya chupa hizi hapa. Hii ndio natumia katika utengenezaji wa makapu ya shanga. Sasa basi, katika utengenezaji unaweza kutumia tasbihi tupu kwa maana shanga tupu, lakini kama hautoweza kutumia mbao tupu au chupa tupu. Maana aidha kama unatumia chupa, maana anahitaji awe na shanga hizi ili aweze kufanya vizuri. La sivyo kama unatumia chupa basi atahitajika na shanga ili iweze kuweza kuunganisha vizuri kinainai chako au nakshi yako jinsi unavyotengeneza. Kwa mfano hii hapa, hii nakshi unaona hii hapa tumetumia hizi zingine, lakini hapa ni aina moja hapo ya shanga kwa sababu hii hapa ni star, inaitwa star hizi hapa kwa sababu zina pembe kama star hivi, ndio maana ikapewa jina kabisa ni star. Hivyo basi naomba twende kaangalie. Naam, kitu kingine ambacho basi kwa nacho kwanza kuna wembe, pia kutakuwa na sindano, bila kusahau uwepo wa uzi au mshipi huu hapa. Katika utengenezaji wa makapu ya shanga unapaswa kuwa na mshipi au uzi. Kwa hiyo angalia jinsi gani unavyotengeneza hapa makapu yetu ya shanga kadri muda unavyoenda. Naomba uangalie mwanzo mwisho wa hii video uweze kupata maarifa ya utengenezaji wa makapu ya shanga. Hivyo basi kuna hatua takriban 4 kama sio 5 katika utengenezaji wa makapu ya shanga. Hatua moja hapo ni kutengeneza msingi au mkanda wa chini kabisa au mkanda wa mwanzo, tunasema foundation belt kama huu hapa. Maki huu hapa baada ukishavalisha katika kinainai chako utatengeneza umbo kama hili. Hili hapa naomba tuliangalie vizuri. Kwa hiyo utatengeneza mkanda kama huu kwa awamu ya kwanza, ni hatua ya mwanzo hiyo kama huu hapa. Ukishatengeneza hapa sasa ndo utajifunza jinsi gani ya kuweza kupanda juu. Jinsi gani tunaweza kupanda juu. Hii ni hatua ya mwanzo kabisa utengenezaji wa mkanda kama huu hapa. Hatua nyingine ambayo unapaswa kuipitia ni jinsi gani tunaweza kupanda juu, maana kuunganisha sasa kutokea hapo tulipotengeneza. Kama unatumia mbao kwa mfano, jinsi gani tunaweza kupanda juu, jinsi gani tunaweza kupanda juu mpaka nakshi yetu inakamilika yote. Hatua nyingine ambayo unapaswa kujifunza jinsi gani tunaweza kukata uzi, maana uzi ambao umekadiria hatuweza kufumua huu wote kwa sababu utakuwa mrefu sana, hatuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo unaweza kukata. Sasa jinsi gani sasa tunaweza kuzungusha uzi wetu, jinsi gani tunaweza kuunganisha, jinsi gani tunaweza kufunga, maana iweze kukaza kama ilivyokuwa hii hapa. Kwa sababu sio kwamba uzi mmoja tu, kipande kimoja cha uzi ndio ambacho kimetumika katika kutengeneza huu mkanda. Unaweza kukuta labda vipande karibu 6 au vingapi vimetumika katika utengenezaji wa huu mkanda. Kwa hiyo sasa jinsi gani tunaweza kuunganisha, jinsi gani tunaweza kukata ili tuweze kupata kinaina chetu ambacho ni bora zaidi. Naam, kitu kingine ambacho tunapaswa kuwa nacho, amini hatua nyingine badala ya kukata, maana jinsi gani kupanda juu tumeshaangalia, amini tumeshapitia hiyo hatua. Kitu kingine ambacho tunapaswa kupitia ni kufunga chini. Kufunga chini ni hatua ambayo inatumika katika vipochi. So hizi hapa, kwa sababu hizi hapa tayari ishatengenezewa mazingira ya kuto kufungiwa huku chini na vinainai, amini na hisi tasbihi au mbao. Hivyo basi unaweza kutumia amini katika vipochi ndio ambayo tunaweza kufunga chini huku. Utaangalia jinsi gani ilivyokuwa baadaye, na ndio maana nikasema tafadhali endelea kuangalia video mwanzo mwisho uweze kupata maarifa ambayo yamekamilika. Na mkishatoka hatua ya kufunga juu, amini kufunga huku chini, jinsi gani sasa tunaweza kuweza kuattach hii, amini hii nakshi yetu. Kwa mfano tulishatengeneza nakshi kama hii, jinsi gani tunaweza kuattach, maana kuunganisha kati ya mkoba wetu na hii nakshi ambayo tumeitengeneza, jinsi gani tunaweza kuattach, maana kushonea. Sasa ndipo pale unakuta kazi ya sindano na inaonekana. Tunatumia sindano katika kuunganisha huu mkoba wetu na hii nakshi. Na kitu kingine ambacho tunapaswa, amni hatua nyingine ambayo tunapaswa kupitia kwa vipochi vidogo hivi, kuna hatua ya kutengeneza mshikio. Kama unakuta mtu mwingine anahitaji mshikio ili aweze kushikilia wakati wa kutembea, utaangalia vile vile mbele Na ndio maana nikasema usikose kuangalia hii video mwanzo mwisho ili kupata maarifa. Na baada ya hapo, naomba tuende tukaangalie jinsi gani sasa tunaweza kutengeneza hii mkanda wa chini kabisa au foundation belt kama nilivyosema. Kwa hiyo twende pamoja katika utengenezaji. Ndio tunaanza sasa hatua ya kwanza. Kikubwa, ukishakuwa na uzi wako na vifaa vyote, unapaswa kukata au kukadiria uzi wako kama ninavyofanya hapa. Kwa hiyo nitakadiria urefu wa uzi ambao nitahisi kama nitautumia kwa awamu ya kwanza. Sishangaa kutumia hadi mdomo, ni kawaida tu katika kuharakisha kazi yako ili iweze kwenda na wakati. So unajua wajasiriamali wanapaswa kuwa na wakati, kwenda na kwa wakati. Na mkishafikia hapo, mimi nimekadiria kama unatosha. Hivyo basi naweza kusema hapa nakata sasa. Nakata kwamba huu hapa ndo tutatumia kwa awamu ya kwanza, taweka huko pembeni, naenda kutumia huu hapa uzi wangu ambao nimeukadiria. Tena huko awamu ya kwanza ni mrefu sana, utakusumbua. Somo napunguza tena, achana nao huko. Baada hapo sasa utachukua tasbihi zako tatu. Tasbihi tatu au hizi shanga tatu. Kwa mfano mkanda wangu nataka nianze na huu, hizi tasbihi tupu au shanga tupu. Kwa hiyo nitatumia tasbihi tatu kwanza. Nitazipachika, maana nitaingiza tu. Kwa mfano nataka hii tasbihi ya pinki iwe katikati, nitatanguliza hiyo, kwa hiyo moja nitaweka kushoto, moja kulia. Hivi. Pili kabisa, hizi ushaziweka tatu hizi hapa. Ndugu mtazamaji, naomba angalia vizuri, hizi hapa ni tasbihi tatu au shanga tatu. Hatua ambayo inafuata, tutachukua tasbihi moja kwa ajili ya kupishanisha, kusiganisha, maana ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inaenda kushoto. Kwa hiyo nitachukua hii hapa, nitaweka hivi na hapa nitapitisha kwenye tundu. Kwa hiyo nitavuta kutoka zilivyojileta yenyewe. Kwa hiyo nitavuta hivi mwanzo mwisho. Hii hapa unaona nimetengeneza umbo kama hili hapa. Kwa hiyo ndicho ninachokitaka. Sasa tokea hapa sasa unapaswa kufanya kitu kifuatacho. Utaweka moja kushoto, moja kulia, tasbihi hizi au hizi shanga utaweka moja kushoto kama ninavyofanya hapa, utaweka hii kushoto. Hapa naweka kushoto na moja nitaweka upande wa kulia kama hivi. Afu nyingine nakuja kupishanisha, maana ya kushoto inaenda kulia na kulia inaenda kushoto hivi hapa. Baada hapo nitafuta. Kumbuka ile hatua iliyoanza kuweka tatu ndio hatua ya mwanzo, maana ndio msingi wako, naanzia pale. Na hizi hapa maana utaweka tu moja kushoto, moja kulia. Hivi utafanya hivi mpaka kuendelea mpaka pale mkanda wako utakapokuwa umekamilika.
Kuna jaladi hiyo mdudu. Kuna jaladi mdudu.
Na maana usisahau, na uzuri wa aina vya shanga, utakapokosea maana kama kuna kanuni hivi. Yaani ukishakosea tu inajieleza wa dhahiri shairi. Hivyo ukishaona mambo yameenda tofauti unapaswa kuangalia wapi umekosea na kuweza kuparekebisha. Sio ukawa unaendelea wakati mambo yameenda ovyo. Kwa hivi ninavyofanya utapaswa kufanya mpaka nipate mzunguko kabisa kama huu hapa. Kwa hiyo kama natumia labda nafuma nakshi yangu ya mkoba huu, maana nitakadiria, maana itabidi nipate mzunguko kabisa hapa kiasi kama nikiveshea hivi inakuwa inatosha. Na kama natumia hii hapa ndogo, maana nitatengeneza huu mkanda mwanzo mwisho ili uweze kukaa vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza ya utengenezaji wa makapu ya shanga. Kwa hiyo utakuwa unaendelea hivyo hivyo mpaka pale itakapokuwa imekamilika. Ni mwendo wa moja kushoto moja kulia. Ndugu mtazamaji, usisahau kwamba kuna kitabu chetu cha Jiajiri Kwanza, Ujasiriamali ni Msingi wa Maendeleo, kipo kinapatikana kwa soft copy na kutumia popote ulipo na utakapohitaji. Huu ndio mwendo ambao tunapaswa kuenda nao.
Lakini hiyo
Kwa hapo utaangalia mwanzo mwisho wa mkanda utakapokamilika, na pia utaangalia hatua zingine ambazo zinafuata. Ukishafikia hatua unavuta hivi. Jinsi ya uvutaji unavuta hivi. Haki kiasi kwamba ukitengeneza unatengeneza umbo kama hili. Kwa hiyo hili umbo nataka nitengeneze sasa litoshelezee ili iweze kuzungusha katika huu na ilio yetu mwanzo mwisho. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi mpaka itakapokuwa imeendelea kabisa. Na inakuwa tunaendelea kutengeneza hivi mpaka urefu kama huu hapa. Maana utakuwa unapima kinaina chako, je, inatoshelezea? Unazungusha hivi. Ukishazungusha pitia hapa bado haitoshi. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kuweka shanga kadhaa ili iweze kutosha na kuweza kufunga kutengeneza mkanda ambao na mzunguko ambao umeshakamilika. Utaendelea kufanya hivi. Unaweka kulia na hapo unapishanisha kama ilivyo ada. Unaweka tena hivi. Unapishanisha kama kawaida, kushoto ya kushoto inaenda kulia, kulia inaenda kushoto hivi. Unavuta hivi ili kuweza kuzidisha hizi nyuma na kuweza kukaza mkanda wako utakuwa hivi. Tunajaribia tena kama unatoshelezea, kama utoshelezea tutaongeza hapa. Je, ukivuta hivi itatoshelezea? Bado. Kwa hiyo utaongeza mbili, utaongeza mbili, moja kushoto moja kulia kwanza. Alafu baadaye utaangalia, utajaribu kuvutia hapa. Maana jinsi ya kuunganisha sasa, ukishafikia hii hatua hii hapa utaweka mbili kama ilivyoweka hizi. Ile ya kwanza ambayo tulikuwa tunaweka kama kupishanishia tuiweke kwa sababu tulishaweka hii mwanzo, kuna hii pua ambayo inatusubiria hapa. Kwa hiyo tunapaswa kuunganisha, kupishanisha. Sasa hii ndio tunapishanishia. Kwa hiyo kushoto inaenda kulia kwa hapa na kulia inaenda kushoto. Hivi hapa. Hapa utavuta kwa kufikia hii hatua. Wow, hapa maana ishakamilika hapa mkanda wako. Ishakamilika tayari. Baada ya hapa sasa tukaona jinsi gani tunaweza kurudi nyuma. Maana tunaweza kufunga, maana panakupo hivi. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza kufunga. Jinsi gani hapo tunaweza kufunga, tuangalie kwa makini. Jinsi sasa kufunga tutakuwa tunarudi nyuma. Kumbuka tumetokea huku. Huku ndo tulikotokea. Kwa hiyo baada ya kushapishanisha hapa, ushapitisha kushoto wakaenda kulia, kulia kaenda kushoto. Kwa tafsiri yake hii hapa. Ukishavuta kwa sasa unapaswa kurudi nyuma, ndio jinsi tunavyofunga. Tunarudi nyuma, maana unapitisha hapa hivi na huku anapita hapa hivi na huku hivyo hivyo, anapita hapa na hapa anapita hapa hivyo. Baadaye kabisa utavuta hivi. Unaona jinsi ninavyokaza, hauwezi kutambua kama hapa nimefungia bado. Maana huu uvutaji inabidi uendelee kuvuta mpaka utabidi uhesabu hizi tasibi zako au hizi shanga zako ulipounganishia pale zifike 4 au 5. Kwa hiyo utavuta, utaendelea kufanya hivyo na huko utaendelea kufanya hivyo hivyo hivi, utapishanisha hii hapa kwenye pinki hapo, ya kushoto inaenda kulia, kulia inaenda kushoto kama ilivyo kawaida yetu tunavyofanya tangu mwanzo. Baada ya hapo utavuta vile vile, utavuta ili kuweza kukaza. Utaweza kukaza hivi. Pia kisha na hii huu mkanda wako usikaze kabisa kiasi kwamba hiki na ikakunjwa kama hivi hapa. Kitu cha kawaida, maana ikaze kawaida. Ila ukazaji wako maana inabidi ukifanya hivi, huu mkanda usidondoke. Hapo itakuwa imekaza kwa wastani au imekaza jinsi inavyotakiwa. Baada hapo utarudi tena hapo
Hakuna mtoto nyumba hii, wote si wazee.
hapo, unapishanisha hapa tena Vuta kama kawaida. Hapa naenda kukata, kwa maana nimeshakaza mkanda wangu tayari. Hapa sasa inabidi vile vile tuone jinsi gani tunaweza kukata huu uzi wetu au mshipi wetu sije. Wakati wa kukata inabidi uwe mwangalifu sije ukakata ukaacha kipande kirefu kinaonekana katika mkoba wako. Inabidi ukate kiasi kwamba haonekani. Na sasa hivi naenda kukata. Jinsi ya kukata maana tutaushika huu hapa ambao umebaki. Huu utaurudishia nyuma huku, utarudishia nyuma kama hivi nilivyofanya hivi, maana unauvuta hivi. Ukishauvuta maana unakata kwa ndani, unakata kwa ndani. Hakikisha usikate ule ambao umezungushia upo katika mkanda, sababu ukikata tu basi umeshaharibu formula, maana umeshaharibu. Cha msingi kata ule ambao unataka kuondoa, maana utakatia kwa ndani, lakini isije kuonekana. Ukikatia hapa kipande kirefu kitabakia, maana kwa mfano nikikata hapa au hapa au hapa itakaonekana. Hivyo unapaswa kukatia kwa ndani kabisa hivi. Hakikisha unavuta kwa nguvu ili isije kusumbua wakati wa kukata, maana ukivuta kwa nguvu unagusa tu kidogo itakatika yenyewe. Tayari imeshakamilika mkanda wetu huu hapa mwanzo, huu hapa. Hivyo basi hapa tayari naomba tuangalie hatua nyingine ya pili ya kupanda juu katika video inayofuata, usikose kuiangalia. Hii ni episode ya kwanza. Naomba usikose kusubscribe YouTube channel yetu Jiajiri TZ ili uweze kupata notifications ambazo zinafuata. Asante sana.
Wewe.